Kichwa cha neno kikubwa ni mambo mawili makubwa kwa mwanadamu au kwa Mkristo. Na hapo tukaona jambo la kwanza ilikuwa ni upendo ama ni upendo, na la pili yake likawa ni kutii. Amen. Tukasema kwamba katika upendo kuna ule upendo ambao ni upendo wa kimungu, na huo upendo haupimiki, hauna mipaka, ni kwa ulimwengu wote mzima. Tulivyosoma shahidi katika Yohana 3:16, tukaona jinsi gani Mungu aliupenda ulimwengu akaonyesha tendo, na tukaenda kumaanisha kwamba upendo ni tendo. Amen. Kwa kila tendo jema unaloweza kumfanyia mtu inaonyesha mara moja kuwa ni upendo. Na Mungu kwa kupenda ulimwengu haikutosha, lakini alipenda na akamtoa mwana wake wa pekee ili aweze kuukomboa ulimwengu, na huo ukaonekana ni upendo wa kipekee. Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Kwa hiyo tutaenda kuona sehemu ya pili tukisoma Yakobo 4:7 ambacho ni kipengele kinaitwa kutii ama utiifu. Kutii ama utiifu.
Yakobo 4:7.
7 ndiyo karibu.
Basi tiini Mungu, mpingeni Shetani naye atawakimbia. Amen.
Amen. Biblia inasema ya kwamba basi mtiini Mungu na mpingeni shetani naye atawakimbia. Amen. Inaonyesha kwamba mtu anavyomtii Mungu, shetani anamkimbia ama shetani anakuwa mbali na yeye. Licha shetani anaweza kajaribu, lakini hakufikii kwa sababu anakuta nguvu za Mungu ziko ndani mwako. Bwana Yesu asifiwe sana. Tumtii Mungu na tumpinge shetani. Tukimtii Mungu tusipompinga shetani, shetani hata tukimbia. Lakini pamoja na kumtii Mungu na tunapompinga shetani, huyo shetani anapata fursa ya kukimbia. Bwana Yesu asifiwe sana. Neno kutii ni kusikia na kuamini. Neno kutii ni kusikia na kuamini. Neno kutii ni kujisalimisha kwa Mungu na kwa neno lake. Amen. Neno kutii ni kuzingatia, ni kushika, ni kukubali na kutenda sawasawa na maagizo ya mwenye mamlaka. Nadhani tuko pamoja hapa. Utiifu. Hili neno utiifu linaambatanishwa ama linaambatana na neno unyenyekevu. Neno utiifu ni kusikia, ni kukubali, ni kushika, ni kuzingatia kwa maagizo yoyote yale ambayo umeagizwa na mwenye mamlaka. Na pia hapo kuna neno ambalo linaambatana nalo linaitwa unyenyekevu. Na kinyume cha neno kutii ni uasi. Katika viumbe vya Mungu, kiumbe cha kwanza kuasi ni shetani ambaye hakuweza kutii Mungu aliyemuumba. Na ndiyo maana Biblia inatuambia kwamba tumtii huyu Mungu na tumupinge shetani. Maana Biblia inasema hatuwezi tukatumikia mabwana wawili. Kwa hiyo tunavyompenda huyu lazima tumchukie huyu mwingine. Amen. Tunavyomtumikia Mungu na kumtii Mungu, hatutamchanga Mungu na shetani. Ni lazima tumpende Mungu na Tumupinge shetani kama vile Yakobo 4:7 inasema. Amen. Na ndani ya neno utiifu, mtu anavyomtii Mungu, unavyomtii Mungu kama vile Biblia inasema ni kushika maagizo ya Mungu, uko na uwezo, una mamlaka, una kibali cha kuingia katika ufalme wa mbinguni. Unapotii neno la Mungu, unaposikia shauri kutoka Mungu, unaposikia maagizo ya Mungu, una ule uwezo, una kibali kikubwa cha kuingia katika ufalme wa mbinguni. Na la hasha, unapoasi neno la Mungu, unakuwa na kibali kikubwa cha kuingia katika moto wa milele. Bwana tusaidie sana. Tusome Waebrania 12:14. Kitabu cha Waebrania 12:14.
Waebrania 14,
12:14.
12:14. Tafuteni kwa bidii kuwa na amani na watu wote na huo utakatifu ambao hapana mtu atakayemwona Bwana asipokuwa nao. Amen.
Amen. Hapa tunachukua neno la utakatifu. Bwana Yesu asifiwe sana. Biblia inasema kwamba tafuteni kwa bidii kuwa na amani na watu wote. Tafuta pia kuwa na utakatifu. Maana mimi, wewe, tusipokuwa na utakatifu hatutamuona Mungu. Amen. Tusipotafuta utakatifu, na mtu anapotafuta utakatifu ina maana anamtii Mungu, anashika maagizo, anashika sheria, anashika amri za Mungu. Huyo anatafuta utakatifu na anakuwa na kibali cha kuingia katika ufalme wa mbinguni. Kutafuta utakatifu ina maana kwamba ukimtii Mungu unatafuta utakatifu. Amen. Unatafuta utakatifu ili kwamba tuweze kupata kibali cha kuingia katika ufalme wa Mungu siku moja. Amen. Bwana asifiwe sana. Katika Biblia tunaona ya kwamba kuna watu walioweza kumtii Mungu kama vile Ibrahimu. Ibrahimu, Biblia inasema ya kwamba alikuwa ni baba wa imani. Na katika kuwa baba wa imani kuna vipimo kadhaa ambavyo amevipitia ili akamilike na kukamilishwa kuwa baba wa imani. Amen. Ibrahimu wakati walimpatia, wanamwambia kwamba atakuwa na mtoto, aliamini. Amen. Na wakati aliamini, walipompatia yule mtoto tena wakamuomba naye akamtoa kwa imani. Na katika kumtoa kwa imani, lakini kuna swala ambalo mtoto wake alimuuliza, anasema ninaona tuna hivi na hivi na hivi, lakini hatujaona mwana kondoo. Lakini kwa imani ya Ibrahimu akamwambia kwamba Bwana mwenyewe atajipatia mwana kondoo. Amen. Ibrahim alikuwa na imani. Tunamuona Shadrach, Meshach na Abednego. Hao vijana pia walikuwa wenye kumtii Mungu. Licha walipitia shida, walitishiwa kifo, lakini hawakuacha kumtii Mungu. Walishika utakatifu, hawakutaka kuweza kujinajisi. Walienda kumtumikia Mungu na walibaki katika msimamo wa utiifu kwa kumpendeza Mungu. Amen. Hawakufuata kwamba huyu ni rais ndiye ameongea tumtii. Wale vijana walisimama kwenye msimamo wa kumtii Mungu wao, hawakujali. Licha walitishwa, mtatupwa katika tanuru la moto, walikubali. Lakini katika tanuru la moto waliendelea kumtii Mungu. Bwana asifiwe sana. Mtu anavyomtii Mungu atakuwa mtu mshindi kila mara. Ukimtii Mungu Amen. Katika kitabu cha Isaya 1:19 tusome hapo. Isaya 1:19.
Isaya 1:19.
Ndiyo. Ama tusome nimepata.
Kama mkikubali na kutii,
Kama mkikubali na kutii, mtakula mema ya nchi.
mtakula mema ya nchi. Amen.
Amen. Mtu akikubali neno la Mungu, mtu akilitii neno la Mungu, mtu akitii sauti ya Mungu, atakula mema ya nchi. Amen. Amen. Biblia inatuambia kwamba enyi watoto watiini wazazi wenu, ili siku zenu zipate kuwa nyingi katika dunia hii mnayoishi. Ina maana unavyomtii baba na mama kama wawakilishi wazazi ambao tumepewa na Mungu, Biblia inasema mtakula mema ya nchi. Ina maana mtu atakula mema ya nchi, ataishi, zinamwongezea siku za kuishi. Mtu kutii inamwongezea siku za kuishi. Amen. Amen. Mtu akimtii Mungu atakuwa na siku kadhaa. Mungu anakuongeza siku. Tatizo ni kwamba sisi tunaishi, hakuna anayejua siku zake za kuishi. Amen. Ndio maana tunajiuliza maswali sasa, Mungu atatuongezeaje siku ambazo haujui atakuongeza ngapi juu ya ngapi? Amen. Lakini tunatambua hilo kwa sababu mtu anavyotii, hata kwa wazazi wako unavyowatii, hata kwa wazazi wangu ninavyowatii, wanakuwa wakiniombea nini? Baraka. Wanasema mtoto wangu uishi, mtoto wangu na wewe uzae mtoto mwingine na uone watoto wa watoto wako, ni baraka. Ni siku zinaongezeka bila kujua. Tunayemjua aliongeza siku katika Biblia ni Ezekiel. Amen. Yeye walifika na mwambia akaona, yaani miaka yangu ambayo nimeshaishi na hii miaka 15, akajua. Amen. Lakini unavyomtii Mungu ujue ya kwamba siku zako zinaongezeka, na yule ambaye asiyemtii Mungu siku zake zimekatilizwa, zimepungua. Amen. Ukiangalia wakati wa Nuhu, wakati wa Sodoma na Gomora, kama miaka yetu ya kuishi imeshapunguzwa, hakuna kitu kingine, ni watu kutokumtii Mungu. Ndio maana siku za kuishi zimepunguzwa. Bwana asifiwe sana. Lakini kama tungeendelea kutii, kama vile Adamu wangeendelea kumtii Mungu, wangeishi, labda hakuna kifo kingetokea. Kama shetani asingeliasi Mungu, labda kama hatuko katika mateso. Amen. Na hivyo ndivyo sisi kama Wakristo lazima tutii neno la Mungu. Atakaye kwenda kinyume na neno la Mungu, huyo ni muasi, anakuwa rebeli, anaanza kujiongoza mwenyewe, anaanza kufanya matakwa na mapenzi yatokanayo na mwili na mawazo ya kibinadamu, ama mawazo yatokanayo na shetani. Anaanza kutembea bila Roho wa Mungu ndani mwake, anaanza kufanya chochote kile bila kiasi. Kwa hiyo ni vizuri sana sisi kutii neno la Mungu na tutaweza kuishi siku nyingi katika dunia hii. Amen. Neno hili ambalo linaitwa utiifu linaundwa kwa maneno matatu ili litimie utimilifu ama litimie kutii. Neno la kwanza ni kusikia. Neno la pili ni kuamini, na ndivyo inaunda utiifu kama neno la tatu. Amen. Kutii. Biblia inatuambia kwamba imani huja kwa kusikia. Mtu anaweza kukuletea habari, haijalishi ni habari gani. Inaweza kuwa ni habari ya ukweli, inaweza kuwa ni habari ya uongo, lakini kulingana na vile Na ndivyo utakavyotembea kwayo. Amen. Licha iwe ya uongo, iwe ya ukweli, ukiiamini tu utatembea kulingana na imani yako, jinsi uliamini ile habari uliyoletewa. Bwana sifiwe sana. Bwana sifiwe. Mungu anakuamini wewe. Wakati alimtuma mwana wake wa pekee, alijua wewe utamkubali. Licha baadhi ya watu wanamkataa Mungu, lakini Mungu yeye anaonyesha hali yake ya kukutii ama kukuheshimu. Biblia inasema kwamba Yesu anasema wanaomtumikia hata Baba wa mbinguni atawaheshimu. Bwana tusaidie sana. Amen. Lazima tujue jinsi gani ya kumtii Mungu. Lazima wewe na mimi tumtii Mungu. Mungu hubariki wale wenye kumtii. Mungu anawabariki wale wenye kumtii. Na ndio maana tulivyoongea siku ile juu ya baraka, sio kila mtu mbele za Mungu anapata baraka. Sio kila mtu. Baraka ambayo tunaweza tukasema tunachangia na wapagani ni pumzi ya uhai. Amen. Hiyo ni baraka tunaungamanishwa kwayo kwa pamoja. Kila mtu ana pumzi ya uhai. Lakini kwa mambo mengine, unavyomtii Mungu wewe ndio unabarikiwa. Haijalishi wapagani wanakuwa matajiri, haijalishi wasiomjua Mungu wanakuwa na vyeo vikubwa, wanakuwa sijui namna gani, lakini katika Biblia na muundo wa Biblia haijakuwa ndio baraka hii. Amen. Kama ingelikuwa utajiri ndio baraka, yule tajiri na maskini, yule tajiri hangelienda motoni. Si alikuwa ni tajiri, lakini Lazaro alikuwa ni maskini. Biblia inasema Lazaro alijipata na kuwa kwenye kifua cha nani? Cha Ibrahimu. Na yule aliyekuwa tajiri alienda wapi? Motoni. Kwa hiyo unavyokuwa tajiri, unavyokuwa na mali nyingi, haijakuwa ndizo baraka Biblia inatuambia. Amen. Baraka zitokanazo ndani ya Roho, baraka ambazo unamtumikia na kumtii Mungu, hizo ndizo baraka Mungu anazozihitaji. Kwa maana Biblia inasema heri wenye moyo safi. Hapana heri walio na ng'ombe nyingi, hapana heri walio na akaunti sijui pesa ngapi, kiwango gani ndani ya akaunti zao, lakini Biblia inasema heri wenye moyo safi. Na huwezi kuwa na moyo safi kama humtii nani? Mungu. Amen. Lazima umtii Mungu, hapo ndipo utakuwa na moyo safi, kutembea sawasawa na mapenzi ya Mungu, kutii neno lake, kusikia sauti ya Mungu, jinsi gani Mungu anakuambia ufanye na jinsi gani Mungu anakuambia usifanye. Bwana asifiwe sana. Mungu hubariki na huwapa thawabu wanaomtii. Kama uko na karatasi utaandika Mwanzo 22:8. Mungu huwabariki na huwapa thawabu wanaomtii. Mwanzo 22:8. Kutoka 19:5. Kutoka 19:5. Luka 11:28. Shairi ziko nyingi, lakini tunaweza tukasimamia hapo kwa ajili ya muda ili tuendelee na mambo mengine. Mungu huwabariki na huwapa thawabu wanaomtii. Luka 11:28. Mungu huwabariki wenye kumtii. Kwa hiyo unavyomtumikia Mungu na kumtii Amen. Mungu anawafanya wale wanaomtii kama hazina, kama tunu. Mungu anawafanya wenye kumtii kama hazina hapa duniani, kama tunu. Soma Kutoka 19:5. Tusome hiyo verse.
Sasa basi, ikiwa mtaitii sauti yangu
Ikiwa mtaitii sauti yangu
na kulishika agano langu,
na kushika agano langu,
hapo ndipo mtakapokuwa tunu kwangu
mtakuwa tunu kwangu kuliko makabila yote.
kuliko makabila yote ya watu, maana dunia yote pia ni mali yangu. Amen.
Amen. Dunia nzima ni mali ya nani? Ya Mungu. Na ninyi mtakapomtii Mungu, mtakuwa kama mali yake, mtakuwa hazina yake. Bwana Yesu asifiwe sana. Tunavyomtii Mungu, tutakuwa hazina katika dunia hii, maana dunia yote ni mali ya nani? Ya aliyeziumba. Amen. Biblia inasema kwamba katika Luka 1:22 Yesu anasema kwamba lakini waliobarikiwa ni wote wanaosikia neno la Mungu na kulifanya. Wale wote wanaobarikiwa ni wale wanaosikia neno la Mungu na kulifanyia kazi. Amen. Wakati uliopita, sijui kama ni wiki jana, aliyetufunza alisema ya kwamba ni vizuri tusiwe watu wa kusikia tu, nafikiri ni hivyo, bali tuwe watu wa kutenda. Amen. Mtu unaposikia haijamaanisha unatii, lakini kinachoonyesha kwamba wewe unatii ni kazi, ni tendo baada ya kusikia. Bwana asifiwe sana. Kwa hiyo Yesu naye anasema kwamba wale wanaosikia na kufanya lile walilolisikia, hao ndio wabarikiwa. Inataka kuambia kwamba sio mali ndio baraka. Biblia itasema vile. Unaweza ukapata hiyo mali, ninaweza nikayapata, ni mafanikio. Kwa ulimwengu wa roho ni wale wanaomtumikia Mungu, wanaotii na kusikia na kufanya sawasawa na mapenzi ya Mungu. Biblia inasema kwamba sio wote wanaomuita Bwana Bwana watakaoingia katika ufalme wa mbinguni, bali wale wafanyao mapenzi ya Mungu ndio watakaoingia. Bwana Yesu asifiwe. Wale wafanyao mapenzi ya Mungu, wale waliitio jina la Bwana, wale wanaokubali na kutengeneza, wale ambao wanafanya sawasawa na neno takatifu Biblia, hao ndio wanamtii na ni wabarikiwa, na hao ndio watarithi katika ufalme wa Mungu kwa milele. Bwana Yesu asifiwe sana. Kumtii Mungu, hiyo ni neno ambalo linaonyesha kwamba upendo wetu uko katika kumtii Mungu. Kwa sehemu ya kwanza tuliona kwamba jinsi gani upendo wa Mungu ulivyo na jinsi gani Mungu mwenyewe ndiye alitupenda wa kwanza. Yesu Kristo alitupenda wa kwanza, lakini sisi kwa kuweza kuonyesha upendo wetu ni kusikia. Tulisikia kwanza nini ambayo Yesu alisema, nini ambayo imemleta, tukaijengea imani, tukakubali, tukaanza kulifanyia kazi, na Mungu na Yesu akaona ya kwamba kuna utiifu, na maana ya kwamba tunampenda. Amen. Yohana wa kwanza 5:2-3. Yohana wa kwanza 5:2-3.
Yohana wa kwanza 5:2-3.
2-3.
Katika hili twajua kwamba twawapenda watoto wa Mungu tumpendapo Mungu Na kuzishika amri zake.
Na kuzishika amri zake.
Kwa maana huku ndiko kumpenda Mungu, kwamba tuzishike amri zake, wala amri zake si nzito. Amen.
Amen. Amri za Mungu si nzito, lakini upendo wetu tunavyomtii ama tunavyoshika maagizo ya Mungu ndiko kupenda kwetu. Amen. Tunavyotii sheria za Mungu ndiko kunatoka sehemu ya upendo wetu kwa Mungu, kwa kushika sheria, kwa kushika neno la Mungu, kwa kushika na kufanyia kazi neno la Mungu kulingana na vile umeamini na vile umeelewa. Hiyo inaonyesha kwamba kuna upendo kwako mbele za Mungu unavyotii maagizo na masharti za Mungu. Amen. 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 Utaendelesha Yohana wa kwanza. Hapo tumesoma kipengele hicho, tumesoma 5 5 2 3. Tasoma 2 3 mpaka 6. Yohana huyo wa kwanza 2 3 mpaka 6.
Na katika hili twajua ya kuwa tumemjua yeye, ikiwa tunashika amri zake.
Tumemjua yeye ikiwa tunashika amri zake.
Yeye asemaye nimemjua, wala hazishiki amri zake, ni mwongo, wala kweli haimo ndani yake.
Ni mwongo kabisa, haitakuwa ndani yake.
Lakini yeye alishikaye neno lake, katika huyo upendo wa Mungu umekamilika kweli kweli.
Umekamilika kweli kweli.
Katika hili twajua ya kuwa tumo ndani yake. Amen.
Amen. Unapozishika kweli kweli amri za Mungu, na upendo wa Mungu unakuwa ndani mwako. Amen. Kama Biblia inasema tusifanye hiki na sisi tukakataa kukifanya kama vile amesema, tunamtii Mungu. Maana mtu ambaye humtii atakwambia kitu unaanza kukidharau kwanza ndani ya roho. Na kitu kinachodharauliwa ndani ya roho hakuna kitakachodhihirika chochote kitakacholeta matunda mazuri. Kwa sababu utakifanya kwa kuonekana, lakini ndani yako kuna kizingiti, kuna vitu ambavyo, kuna vizuizi ndani. Bwana Yesu asifiwe sana. Utiifu unaleta furaha. Mtu anavyomtii Mungu anakuwa na furaha ndani mwake. Ndio maana Biblia inatuambia kwamba furahini katika Bwana siku zote. Tena nasema furahini, upole wenu na ujulikane na watu wote. Amen. Kumtii Mungu kunaleta furaha. Utaenda kusoma nyumbani Zaburi 119 1 hadi 8. Kumtii Mungu kunaleta furaha. Zaburi 119, 119 1 jusqu'à 8. Mtu anaweza kusikia neno asipolifanyia kazi, asipoliamini, hakuna utiifu ambao utakuwa pale. Ukisoma kitabu cha Samueli wa kwanza 15:1-34 utaona jinsi gani Samueli hakumtii Mungu. Amen. Ukisoma kitabu cha Hesabu 20:7-8 hadi 11 utaona jinsi gani Musa hakumtii Mungu. Amen. Musa wanamwambia aliyezungumza na mwamba ili maji yatoke. Kwa safari ya kwanza Musa vile Mungu alimwambia akafanya hivyo. Safari nyingine alipomwambia uende uzungumze na mwamba, yeye Musa akachukua fimbo akaenda kuichapa. Amen. Kwa hasira. Mungu anamwambia nyosha fimbo na uzungumze na mwamba.
Kwa sababu aliona jinsi gani alipiga mwamba maji yakatoka. Tena akafikiria ni vile vile kukamata tena fimbo, chapa chapa, maji yalitoka. Na wana wa Israeli wakanywa maji, wanyama wao wakanywa maji. Lakini baada ya kunywa, licha maji yalitoka, Mungu akamwambia, kwa sababu umeasi, hukusikia jinsi nilivyokuambia. Unaona mahali uko unaenda ndio hapo utapaona kwa macho, lakini hautakanyaga. Kwa sababu gani? Hakutii sauti ya Mungu. Amen. Ni kama vile mtu Mungu anazokuambia jana, unazokuwa ulipita kwa highway fulani ukapita salama, lakini kwa kurudi Mungu anakuambia usipite kwa ile highway tena. Wewe unaanza kufikiri mbona jana nilipita pale na hakuna kizuizi. Amen. Ukipita kwa ile highway unaweza ukafika vizuri, lakini Mungu anakuambia kwa sababu haukusikia, tizama hiki na hiki kitakupata kwa kutokusikia na kutii neno la Mungu. Amen. Kwa hiyo tuwe watu wenye kutii neno la Mungu. Yesu Kristo mwenyewe alikuwa ni mtiifu. Yesu Kristo alikuwa ni mtiifu. Ukisoma kitabu cha Ufunuo 5 utaona jinsi gani Yesu mwenyewe alikuwa mtiifu. Ufunuo 5:1-8. Yesu mwenyewe alikuwa mtiifu. Ukisoma kitabu cha Warumi 2:19 utaona jinsi gani Yesu naye alikuwa mtiifu. Bwana saidie sana. Ukisoma Isaya 53:11 utaona jinsi gani Yesu ni mtiifu. Kama Yesu alitii, mimi na wewe tu nani ili kwamba tusimtii? Kama Yesu alimtii Mungu, wewe na mimi ni akina nani hata tusiweze kutii neno la Mungu? Amen. Amen. Biblia inasema kwamba tutamtii Mungu. Ukisoma kitabu cha Mithali 3:9, Biblia inasema kwamba muheshimu Mungu kwa mali yako. Amen. Muheshimu Mungu kwa mali yako. Sijui kama inasema utalaaniwa ama utafanywa namna gani. Amen. Amen. Muheshimu Mungu kwa nini? Kwa mali yako. Tusome Mithali huyo 3:9.
Mithali 3:9.
Ndiyo.
Mithali 3:9. Mheshimu Bwana kwa mali yako na kwa malimbuko ya mazao yako yote. Amen.
Amen. Mheshimu Bwana kwa mali yako na kwa malimbuko yako. Unapoonyesha alama ya heshima kwa Mungu, hautalaaniwa bali utabarikiwa. Amen. Utabarikiwa unapomheshimu Mungu. Swali linafika kwa wanadamu, linafika kwa watu wakati wa kuweza kumtolea Mungu. Hata katika Agano la Kale watu walimtolea Mungu, walimtii Mungu kwa mali yao. Biblia inasema kwamba umpende Bwana Mungu wako kwa moyo wako wote, kwa akili zako zote, kwa nguvu zako zote. Amen. Hautampenda Mungu kwa akili zako, unaacha moyo au unaacha nguvu. Maana tunavyoenda makazini, aliyetufanya twende kazini ni huyo Mungu. Amen. Lakini inafika swali, watu wanasema kwamba hawawezi wakamtolea.
Kumtolea Mungu. Ujue kwa sababu hilo jambo liko katika neno la Mungu. Ikiwa hujajua jinsi ya kumtolea Mungu, ikiwa unaweza ukahitaji kujua kisa na thamani ya kumtolea Mungu, uwaone wachungaji. Amen. Uwaone wachungaji, usibaki na vizuizi kwa kutokuuliza ama kwa kutokujua. Lakini kumtolea Mungu unabarikiwa. Kumtolea Mungu ni kama unamwambia Mungu, kesho tena unisaidie nipate. Biblia inasema kwamba tusitegemee akili zetu wenyewe, maana tunavyojitegemea wenyewe hatutafika mahali tunakwenda. Maana akili za mwanadamu mara nyingi zitafika mwisho, lakini unavyomtegemea Mungu ambaye hana mwanzo na mwisho, utafika salama katika safari ya kwenda mbinguni. Bwana asifiwe sana. Kumtii Mungu lazima kutembea katika maagizo na maadili za Mungu. Bwana asifiwe sana. Bwana asifiwe. Lazima tumtii Mungu kwa mali yetu. Na watu wanasema tu wanatolea pasta. Wengine wanakuuliza swali, wanasema kwamba huyo Mungu anakuja kuzichukua zile pesa kisha anaruka nazo, ama anatumaga malaika aje azichukue. Wewe toa. Haumtolei mchungaji, haumtolei yeyote yule kanisani, lakini jua kwamba unamtolea Mungu. Amen. Bwana asifiwe. Ukitaka kujua unamtolea Mungu na zinafika kwa Mungu, siku utakufa ndio utajua kumbe ndio thamani ya kutoa na ndio hasara ya kutokutoa. Sijui Mungu atakuhukumu namna gani, sijui Mungu atanihukumu namna gani, lakini Biblia inasema kwamba tumtolee au tumtii Mungu kwa mali na kwa nguvu na kwa akili zetu. Asifiwe. Kusoma kitabu cha Malaki 3, tutamalizia na kitabu cha Luka 10. Hizo ndizo shairi mbili tumalize nazo, na hili somo litakuwa limefika mwisho kwa siku ya leo.
Malaki 3.
Malaki 3:1-2.
Ufunuo wa neno la Bwana 1-3.
Malaki 3:1-2.
Angalieni, namtuma mjumbe wangu, naye ataitengeneza njia mbele yangu, naye Bwana mnayemtafuta atalijia hekalu lake ghafla. Naam, yule mjumbe wa agano mnayemfurahia, angalieni, anakuja, asema Bwana wa majeshi. Lakini ni nani atakaye stahimili siku ya kuja kwake? Au ni nani atakayesimama atakapoonekana yeye? Kwa maana yeye ni mfano wa moto wa mtu asafishaye fedha, ni mfano wa sabuni ya mtu afuaye nguo, naye ataketi kama asafishaye fedha na kuitakasa, naye atawatakasa wana wa Lawi, atawasafisha kama dhahabu na fedha, nao watamtolea Bwana dhabihu katika haki. Amen.
Amen. Bwana asifiwe sana. Kumtolea Bwana katika haki. Kama ingelikuwa kumtolea Bwana ni makosa, haki haingepatikana pale. Bwana asifiwe sana. Haki haingepatikana. Lakini unaweza kumtolea Mungu, kuna haki. Haki sijui Kiswahili kingine tuseme namna gani? Kifaransa sijui droit. Amen. Ni hivyo.
Kumtolea Bwana. Mungu anahitaji kumheshimu kwa mali. Bwana Yesu asifiwe. Mungu anahitaji umtolee sadaka. Ndio maana wengine wanasema kwamba Mungu ninamtolea roho yangu. Utabaki na kimwili mwili au kiwiliwili. Ukitoa tu roho yako, anayetoa roho si amekufa huyo. Amen. Usiseme tunamtolea Mungu roho, ataibeba. Maisha yetu ni kuyatoa kwa kumtumikia Mungu. Yesu alivyokuwa msalabani akasema, "E Baba, roho yangu naiweka mikononi mwako." Baba kabeba roho akakatika. Lakini maisha yetu tuyatoe kwa kumtumikia Mungu wetu. Tusiseme ya kwamba Mungu anaangalia roho. Mungu anaangalia roho na mwili pia. Amen. Kwa sababu anasema miili yenu ni hekalu la nini? La Roho Mtakatifu. Ina maana miili yetu lazima iwe nayo mitakatifu ili Roho Mtakatifu akae ndani ya mwili mtakatifu. Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana asifiwe. Tusome Luka kwa kumalizia 10:27. 10:27 kitabu cha Luka.
Luka 10:27. Akajibu akasema, mpende Bwana Mungu wako kwa moyo wako wote na kwa roho yako yote na kwa nguvu zako zote na kwa akili zako zote na jirani yako kama nafsi yako. Amen.
Amen. Amen. Umpende Bwana Mungu wako kwa moyo wako wote na kwa akili zako zote. Amen. Yaani kila kitu unachokuwa nacho, hiyo si mali yako. Mali ni ya Mungu, maisha yako yote ni ya Mungu. Kwa hiyo uyatoe kwa kumfanyia Mungu kazi, uyatoe kwa kumheshimu Mungu. Bwana Yesu asifiwe sana. Tunavyokuwa katika pumzi ya uhai, tunajiona ya kwamba sisi njo tunaweza. Jana ndo nilikuwa naanza ona kifo kwa karibu. Jana shaona mtu ningekuwa na mbuzi ningeanza kuzigawa jana. Jana. Huu mwili ambao tuko nao huwa unaweza kutudanganya na unatudanganya kila mara. Lakini unapoingiliwa na kamsumari kadogo tu, unapoingiliwa na chachu kidogo, utajidharau mwenyewe. Hii pumzi Mungu amekupatia sio pumzi ya umbea, lakini hii pumzi uitoe kama sadaka ya kumtumikia Mungu. Amen. Pumzi hii Mungu ametupatia kwa dakika na sekunde moja, Mungu ana uwezo wa kuivuta na mtu akabadilishwa jina kwa ile sekunde. Hizi nguvu tunazo hazitaishia kwa makazi za kimwili peke yake. Lazima kazi ya Mungu pia tutoe hizi nguvu zetu zimtumikie Mungu. Amen. Tusijiweke majambazi, tusijiweke wenye akili, tusijiweke wenye maarifa, tusijiweke wenye ujuzi, lakini tunyenyekee na kutii mbele za Mungu. Mungu akitaka kuhamishe, akitaka nihamishe, ana ule uwezo kabisa Ana ule uwezo, lakini tumtii Mungu tu, tutaongezwa siku za kuishi. Na haitakuwa hapa tu. Tunavyoongezwa siku za kuishi, tusione duniani uishi miaka 100 ndio kuishi, lakini baada ya miaka 100 au 100 na zaidi, baada ama ya miaka 80 ama 70, 60, 50, 40, sijui miaka hiyo, jua kwamba kuna umilele. Kuongezwa siku, tusione tu kuishi hapa duniani, hapana. Usione umeona sijui kizazi cha nne ndio kuishi, hapana. Lakini baada ya kuishi kuna maisha mengine baadaye. Na hayo ndio Mungu yalimtuma yakamsukuma kumtuma Yesu Kristo aje atufilie kwa sababu ya kuishi kwa umilele. Amen. Aliona kwamba hakutaka tuangamie. Ndio maana Biblia inatuambia kwamba tujitoe kwa kumtumikia Mungu, tumheshimu Mungu kwa njia zozote zile, kwa matendo mema, na siku zetu za kuishi zitaongezeka, na Mungu pia atatubariki, kwa maana wale wanaomtii Mungu hao ndio wabarikiwa. Bwana atubariki. Ukisoma versi ya 10 hapo katika Malaki 3, hapo ndipo nasema ya kwamba watu wanamuibia Mungu. Watu wanamuibia Mungu sadaka. Sasa hatujui kama Mungu nataka akuje umuone ili umtolee. Kumbe tujikaze kama Wakristo na tufuate neno la Mungu, na siku moja hiyo matendo tunayoyafanya, mambo tunayoyafanya yakimpendeza Mungu, yatatufanya pia ni kutengeneza maisha ya kesho, ni kutengeneza maisha ya baadaye, kama ni maisha ya umilele ya furaha au maisha ya umilele ya mateso. Kwa hiyo uamuzi ni wako, uamuzi ni wangu, kuchagua nimtolee Mungu maisha yangu, nimtumikie ili kwamba nikaishi katika furaha ya milele. Mungu awabariki na atubariki sote kwa neno hili. Asanteni.